Eyo, eyo ni aje? Hii hapa nadhani hujawahi kuipata na kwa mara ya kwanza sisi kama BIZKIKI ndo tunakupa hii hapa. Eyo, mwandishi wa zamani wa Complex maarufu kama Lawrence Schlossman amethibitisha tetesi za mastaa wa muziki nchini Marekani Rihanna na Travis Scott kutoka kimapenzi mwaka 2015 katika podcast anayotangaza Lawrence na JamesHarris iitwayo Throwing Fits ambayo iliruka hivi karibuni. Mwandishi huyo alisema Travis hakupenda mazungumzo waliowahi kufanya pamoja kuvuja mtandaoni, hasa swala la kutoka kimapenzi na Rihanna. "Kwa mara ya kwanza mimi ndiye niliyetoa habari ya mahusiano kati ya Travis na Rihanna, kitu ambacho Travis alinikataza kufanya pia kwa wakati huo. Mhariri wangu Joe La Pulma aliniambia hii itakwenda kuharibu mahusiano yetu na Travis. Hiyo ilikuwa mwaka 2015 hadi 16 ndio niliandika hii,” alisema Lawrence. E bana, nadhani wengi mlikuwa hamjawahi kutegemea wala kuexpect kusikia taarifa kama hizi kwamba bwana Travis Scott na mwanadada au mwanamama Rihanna kama walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Sisi kama BIZKIKI tumesema na tunasema siku zote kwamba lazima tuwe tunakupa vitu tofauti na vitu vya kipekee. Kwa vitu vya kipekee na vitu vya kitofauti kama hivi na zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya more info na more good. Msanaji wako ni mimi, sio mwingine. Call me Moody Boy, sina majina mengine, aka utanipa wewe. Ciao.